Nambari 8 Eli Isaac, jezi nambari 3, nambari 17 ni Stanley Okorwa, jezi nambari 17, lakini jezi nambari 4 ni Said Amur.
Nichukue fursa hii kuipongeza benki ya Exim kwa kuona umuhimu wa kutengeneza tamasha kwa ajili ya kuvutia uelewa wa jamii kuhusiana na umuhimu wa bima michezoni.
Wakati huo huo jezi nambari 10 ni Tarik Gimond. Emran Keno akienda kwa jezi nambari 9, lakini Maulid Kaita akienda kwa jezi nambari 12.
Na mimi nashukuru kuwa mgeni rasmi wa kwanza, kwa sababu ni matumaini yangu tamasha hili halitakuwa linafanyika kwa mara hii tu, litakuwa labda la kila mwaka.
Hiyo ni timu ya ZTM.
Na
Naam.
Na huyu beki fullback namba 2 wa Jubilee Alliance
kinachofanyika hasa ni kutengeneza nafasi ya kusambaza elimu kuhusiana na umuhimu wa bima.
wanamwita Innocent, ana balaa zito kijana, ukimwona ni mdogo lakini kama Faridi Musa.
Bima kwenye mambo mengine, lakini bima kwenye masuala ya michezo hali kadhalika. Tumeshakuwa na wachezaji ambao uwezo wao wa kushiriki kwenye shughuli za michezo na kufanya michezo kama kazi ilishindikana katikati baada ya kupata ajali na walikuwa baada ya kupata injuries na hawakuwa wamekuwa na bima, kitu ambacho kingekuwa kinafanyika na elimu hii inatawanywa toka mwanzoni lisingekuwa limetokea.
Baba unatisha. Sasa ukianza kuwaleta wale wa nyoka nyoka inakuwa naona timu kamishna hapo anatoka Mikidadi Mahmud akiongozana na refa wetu wa leo, wakilisha pale matoka kutoka Exim Bank. Namuona Mikidadi Mahmud kule Innocent. Yeah. Baada ya muda si mrefu naona wanachukua picha pamoja pale watu wa Jubilee Alliance tayari kabisa kujiandaa ile mechi yetu ya leo.
Angalau wangeshindwa kucheza, lakini wangekuwa sorted kimaisha.
Oh.
Lakini hali kadhalika kuhusiana na jamii nzima, umuhimu na sababu hasa za kwa nini watu wawe na bima.
FC. Naam. Bado anamalizana pale Mikidadi Mahmud akija pale MC nini kinachoendelea hapa mbele ili kuweza kuangalia football matata.
Kwa hivyo tamasha hili linatumika kama platform ya kusambaza elimu kuhusiana na masuala ya bima, na ni imani yangu lita serve purpose ambayo hasa limetengenezwa kwa ajili ya hiyo.
Na mpira wa leo unaitwa, yani ile festival leo nakwambia kabisa ni fedha kwanza. Fedha kwanza.
Rai yangu mimi kwa moja, kampuni ya benki ya Exim ambayo imeandaa, lakini na makampuni mbalimbali ya insurance ambayo yanashiriki michezo hii, tamasha hili leo, ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wanaweza kuvifanya ili kusambaza zaidi elimu na kwa urahisi ni kutumia shughuli za michezo.
Ningependa kutumia muda huu kuzitangazia timu zote zilizobaki, na inatakiwa hapa kiongozi, kila kiongozi wa timu zilizobaki kuja hapa kwenye benchi hili la ufundi kwa ajili ya ukaguzi wa haraka haraka. Kiongozi kutoka Heritage, kiongozi kutoka Taifa Mining, kiongozi kutoka Exim Bank, kiongozi kutoka Alliance Insurance Life.
Na rai yangu ni kwamba tuna timu nyingi za ligi kuu, tuna ligi ya daraja la kwanza ambazo zina wapenzi wengi, na ambao kama kampuni hizi za bima zingeingia kwenda kutangaza elimu kuhusiana na masuala ya bima kwenye ligi ile kwa kutumia vilabu vyetu, kwa kutumia kuvipa udhamini vilabu vyetu vinavyoshiriki ligi hizi, pengine elimu ingefika kirahisi zaidi.
Tunaomba hapa kwa ajili ya ukaguzi wa timu ili tukianza tumeanza. Viongozi wote wa timu zilizobaki tunawaomba hapa kwa ajili ya ukaguzi. Naam.
Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa rai yangu kwao, kwamba waangalie uwezekano wa wao kuanza kudhamini vilabu vyetu ambavyo havina udhamini ili kuvitumia kama platform ya kusambaza elimu ya bima nchini.
Wanapiga picha pale la ukumbusho. Wamevaa njano hawa sasa, na wenzao.
Kikubwa katika bonanza hili au katika mashindano haya leo ambayo yameandaliwa na Exim Bank katika sekta ya wanasema ni Exim Bima Festival.
Safi sana, tunashukuru sana Gentle. Tunawashukuru Heritage kwa participation. Asanteni kwa game nzuri pia.
Ni mashindano ambayo yamekuwa na mvuto, ni mashindano ambayo ni msimu wa kwanza kwa kuweza kuchezwa, lakini pia makampuni mbalimbali au watu wote ambao ni wadau wa bima katika kategori hiyo ya bima Exim na Bima Festival.
Anayefuata sasa hivi ni Jubilee Alliance General Insurance Jubilee, wakati Selo wanajiandaa.
Kwa kikubwa mashirika na makampuni wamejitoa vizuri, wameshiriki vizuri mashindano ya mechi.
Nawakumbusha kamati ya mashindano, tunaomba tupate majina hapa kwenye hapa juu kwenye stage.
Pia tumeona pia kuna watu ambao wako maofisini wanaweza kucheza mpira. Kwa maana kwa sisi ambao tumekuja kusimamia tumepata burudani, lakini tumeona pia vipaji ambao vipo maofisini.
Selo Industries ndio wanaofuata na ndio wa mwisho katika zoezi hili la utoaji wa vyeti vya ushiriki.
Kwa kikubwa tunaposema kwa maana mashindano haya yamekuwepo, kwa maana ni msimu huu ambao ni wa kwanza, naamini kabisa katika kamati itaona mapungufu na yale ambayo yamekuwa ni mazuri.
Kamati ya mashindano nawakumbusha, tutapiga vibe kidogo hapa wakati tunasubiri majina ya mfungaji bora wa mashindano, mchezaji bora na golikipa bora.
Kikawaida, maana mwisho wa kitu lazima kuwe kuna mazuri, lazima kuwe na mabaya. Kwa maana sasa ni kamati kuweza kukaa, kuanza kuchanganua, kuona kipi kiongezeke na kipi ambacho inatakiwa kiongezeke zaidi.
Zero, tuende kazi kidogo, kamati ya mashindano tafadhali.
Lakini kwa sisi ambao tumekuja, kama Maulid Jamila amekuja, tumeweza kutafsiri sheria vizuri, lakini ni wamoja katika kujumuisha au kushirikiana na jamii kuhamasisha hayo ambayo yalikuwa yanatusibu katika siku ya leo. Lakini tuseme kwa upande mwingine, kwa maana kitu ambacho kilikuwepo hapa ni kuhamasisha wananchi kufahamu kuhusu bima, ambayo ni vitu ambavyo vinahitaji elimu sana kwa wananchi.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.